Mimi naitwa Maviki Lugakingira, nakaa New York muda mrefu. Sasa ili tuzo tumelipata kutokana na mchezo ambao tumeutengeneza hapa Tanzania ambao unaitwa Juliana. Mchezo wa Juliana unahusu jinsi ukimwi ulivyokuja Tanzania kupitia Uganda baada ya vita vya Iddi Amin. Baada ya vita vya Iddi Amin kulikuwa na njaa hapa nyumbani. Kwa hiyo vijana waliweza kwenda Uganda na kutafuta chochote cha kuja kuuza nyumbani. Sasa wakati huo wakarudi na ugonjwa. Sasa huo ugonjwa wakaanza, walivyorudi warudi na mashati ambayo yaliitwa Juliana. Kwa hiyo ndio maana huu mchezo unaitwa Juliana kwa sababu ya yale mashati. Lakini huku ndani watu walikuwa wanaita Juliana ule ugonjwa ulivyokuja ukawaathiri, ndio baadaye wakaanza na majina mengine mengine. Sasa sisi tuliamua kuweka kwenye musical, yani tamthilia ya kimuziki ambayo unachangamka, unacheka, unaweza kulia kwa sababu humo ndani kuna vita, halafu kuna ngoma za kienyeji. Kwa hiyo ni kama tuna showcase Tanzania kupitia huo mchezo. Kwa sasa hivi tumehangaika sana na huo mchezo kwa sababu hapa ni kitu ambacho hakifahamiki sana. Kwa hiyo tumeshaonyesha Zanzibar hapa na Bagamoyo. Sasa hivi tunajaribu kuupeleka nje ambako tumefanikiwa kuunda kampuni NGO kule Marekani ambayo inaitwa Voices of Kilimanjaro, yaani sauti za Kilimanjaro. Kwa hiyo hiyo itakuwa inauzaa huu mchezo, lakini vile vile itafanya na vitu vingine vya kisanii na kuweza kuwapa wasanii ambao wa vitu vya kienyeji platform nje ya nchi na hapa nyumbani. Tutakuwa na kituo ambacho kitakuwa ndio tunawaangalia hao, lakini mchezo wetu ndio umetuzalia yote hayo. Tuzo, ili tuzo la nani ambayo tulipewa kama Juliana mchezo, kuna watu waliona kwenye mitandao wakaona huu mchezo wakaupenda sana, wakatutafuta. Wenyewe wanakaa Hollywood. Mimi nimekaa Marekani miaka 30, sijawahi kwenda Hollywood. Lakini wakatutafuta wakatukaribisha kule katika watu 15 kwenye category ya hivyo, kwa sababu kulikuwa na Uganda na Nigeria na Ethiopia, nchi nyingi. Lakini katika kategori hiyo huu mchezo wetu wa Juliana ndio ulishinda, na hiyo kampuni ambayo inatoa tuzo inaitwa Hollywood Prestigious Awards, Hollywood African Prestigious Awards. Kwa hiyo wakatualika, wakatuomba tulete Watanzania kutoka hapa, ikawa ngumu, lakini tulikuwa na wenzetu, msichana mmoja Marekani ambaye alishiriki na sisi wakati tulitengeneza hapa. Kwa hiyo tuliweza kwenda naye na tukawachukua watu wengine, tukaonyesha dakika 3, wakapenda sana, ndio maana tukapewa tuzo.
Kwa majina naitwa Eliud Temistokles Rugakingira, ni manager wa Juliana Musical Theatre. Pia nafanya coordination ya hapa Tanzania na Marekani kupitia kampuni ya Voices of Kilimanjaro. Kikubwa sana tunajivunia kwa kufikia hatua hii, lakini pia mimi nikiwa manager nakaribisha kampuni mbalimbali ambazo tunaweza kufanya nazo kazi. Kama tunavyojua, Juliana ni mchezo unaozungumzia jinsi ukimwi ulivyoingia Tanzania baada ya vita ya Kagera. Kwa hiyo zile kampuni ambazo zinahusika, wale kampuni za zinahusu ukimwi, kampuni za entertainment, tunawakaribisha tuweze kufanya kazi. Pia kwa watu wanaohusika na utalii pia tunawakaribisha tuweze kufanya kazi. Tuna vitu mbalimbali kwenye Juliana yetu. Tuna fashion kama unavyoona nimevaa Kitanzania kabisa nikiwa naikaribisha tuzo nyumbani.
Kwa jina naitwa Deosonga Nchelekela, ni director wa kwanza kabisa wa production hii ya Juliana ambayo nilidirect zaidi ya miaka 10 iliyopita. Na katika kufanya kazi kwangu na Juliana tumepitia ups and downs nyingi, Lakini mwishoni mwa siku tuliweza kutengeneza mchezo na hatimaye tukaweza kupata hii award. Kwangu mimi binafsi kama director nimefurahi sana kwa production ya Juliana kuweza kupata award hii. Imetupa funzo kwamba hata sisi wa Tanzania tunao uwezo wa kutengeneza production nzuri na zikaenda katika anga za kimataifa na zikashinda. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwamba licha ya kwamba tuzo hii imekuja katika Juliana, lakini vile vile ni tuzo kwa Watanzania wote, kwa watu wote ambao wanapenda theater, wanapenda performing arts, kwa sababu Juliana ni production ya jukwaani. Kwa hiyo imeipatia nchi sifa nzuri na imeiweka nchi katika taswira nzuri kimataifa kuhusiana na michezo ya jukwaani.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.